Ina mambo mengi. Eh. Ehe. Chumba nafikiri umekiona bwana. Kizuri.
Kikweli nyumba nimeipenda sana. Yaani ukizingatia mazingira yake mazuri, yani pametulia, kelele hamna.
Ndio.
Alafu pia nimependa yani nyumba ina geti.
Geti, mazingira mazuri, maji. Yaani ukihama hapa wewe utakosa nyumba nzuri hapa. Eh? Kwa hiyo umejiandaa kulipa miezi mingapi?
Mwenzangu, mimi nina miezi 4 tu.
Miezi 4.
Ndio.
Ungejitahidi kidogo kutoa miezi 6 kidogo. Bosi mzima unalipa miezi 4.
Ndugu yangu, ina maana hujui kama maisha yamepanda bei siku hizi. Hali ni ngumu kote. Kwa hiyo saizi ni kupambana tu. Wewe nivumilie tu kwa hiyo. Wewe twende kwa yule mama ukaniombee. Mimi naamini atakuelewa kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sana.
Jitahidi kidogo kutoa miezi 6.
Ndugu yangu, mimi nina hiyo tu. Mimi naomba tu uniombee ndugu yangu. Kanibembelezee kwa yule mama, nakuomba.
Huyu mama anaishi mtaa pili hapa. Sijui kama atakubali, ngoja nijaribu kidogo. Sio na wasiwasi. Nyumba lakini umeipenda lakini.
Yeye nakwambia hivi, yani hapa naamia leo hii jioni, yani sichelewi.
Bonge la nyumba hiyo. Ah.
Shemeji huyo.
Shemeji wewe jamani, shemeji vipi shemeji?
Safi shemeji yangu za siku nyingi.
Ah, kwema kabisa. Nimewaleteni mpangaji mpya.
Ah, karibu sana dada.
Asante, mambo.
Poa mzima.
Mzima.
Karibu.
Asante.
Huyu ndugu yangu, huyu shemeji yangu hawezi kukupoteza. Yaani wewe hapo umefika.
Yaani umefika upo nyumbani hapa, mazingira mazuri. Yaani ukihama hapa, sijui utapata nyumba gani mtaa huu.
Nimepapenda sana, mandhari yake mazuri sana. Yaani naona kama jioni haifiki. Yaani naona hata kama haifiki vile.
Jioni.
Yaani anaona kama anachelewa.
Ah, karibu lakini usijali.
Haya, asante.
Hapa pako safi kabisa. Wewe tu mwenyewe.
Sawa.
Tutakuwa wote, sawa mami?
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya, asante mami. Nimempenda huyu dada, unajua mcheshi.
Yaani hapa kama upo nyumbani, kama upo nyumbani.
Haya.
Tuondoke zetu bwana.
Karibu mwanangu, umeamua msai.
Yaani huwezi amini. Yaani ni sijataka hata kuchelewa kwa sababu na mambo mengi sana.
Ni kweli ulivyofanya lakini. Ah, mume wangu. Vipi? Mambo. Pole.
Ah, asante sana.
Vipi?
Pole nawe pia.
Asante za kazi.
Ah, salama tu.
Karibu mume wangu.
Asante.
Dada, huyu ni mume wangu.
Nafurahi kumfahamu.
Mume wangu, huyu ni mpangaji mpya.
Ah, okay. Karibu sana dada.
Sawa, asante.
Unajua mwanzoni nilivyomuona tu nikafikiri labda ni ndugu yako. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nakupongeza sana mke wangu, maana unawapenda sana majirani. Na hiyo ndio misingi bora ya kimaisha. Sasa basi sawa, acha mimi nikusaidie tu muone niende ndani afu then utamsaidia.
Ah, mume wangu.
Mm.
Wewe kwanza. Nataka nikakuandalie maji. Uoge, ule, alafu mambo mengine yataendelea. Dada, kuja kwanza nikamwandalie mume wangu.
Haya, haina shida. Kwa kupendana mtakuwa nyie walikuwepo.
Matrida, una nywele nzuri.
Matunzo mama, ndo maana zinakuwa.
Za kwangu mimi nazitunza vizuri tu, lakini vipilipili hivi mama hazinyosheki. Kila siku ziko hapa hapa.
We nawe nywele zako hizo hata hazina ushirikiano. Nywele gani hizo sasa?
Basi wenye nywele kazi ya kujisifu, si wengine kutusanifu. Hey.
Ila ningezipata mimi hizo nywele. Mbona zingenikoma? Ningeziendea saluni mama, ningeziweka dawa hizo zingekuwa hivi mama.
Ha, wewe, yani mimi niweke nywele zangu dawa niziharibu? Ha, ndo maana manywele yako yanaharibika.
Kumbe
Ndiyo. Nywele itunze yenyewe, inakuwa yenyewe bila hata hayo madude yenu mnayoharibu manywele.
Mke wangu.
Be mume wangu.
Samahani. Baadaye kidogo nahitaji kutoka. Hivyo nilikuwa naomba uende ndani ukanyoshee ile shati yangu ya mikono mirefu. Unyoshee vizuri kabisa. Sasa
Sawa mume wangu.
yaani mpaka washikaji wenyewe waseme.
Sawa bebi, nakuja.
We nawe kaa hapa. Unaenda wapi? Ina maana ika katika mikono mpaka hawezi kunyosha hilo shati. Mwache atanyosha mwenyewe. Hem, nisuke mimi hapa.
Matilda, mume kwanza.
Yaani udada nilikuwa nampenda mwanzo, lakini siku hizi ananichefua, maana wanajikuta wana mapenzi. Mume mwenyewe hana hata show nzuri.
kwani wewe Matilda si uolewe? Umekatazwa kitu gani eh? Kwanza sikiza nikwambie kitu. Wanapendana wale. Kifupi mwenyewe shetani anakaa pembeni upo na wewe ukiona mavi mwanzo anaona almasi. Kifupi mapenzi yao huwezi kuyaingilia hata siku moja. Utaumbuka dada. Oh.
Hawana lolote, ulimbukeni tu unawasumbua.
Haya basi njoo nikumalizie hapa.
Wa. Umsuke nani umtie gundu la kichwa? Mwanamke una mikosi mwili mzima, unataka unitie na mimi mikosi yako? Samani. Hey.
Matilda unasemaje? Na mikosi mimi nina nuksi, si ndio? Lo, mbaya wewe, unataka kufitisha ndoa za watu. Hebu nipishe, toa vigoko vyako hapo.
We vipi wewe, mchawi wa watu nini? Ovyo.
Matilda, kaa nikumalizie.
Aka sitaki mwenzangu. Nenda zako huko ukamaliziane na wewe bwana wako.
Jamani, yamekuwa hayo tena.
Yaani wanawake wa siku hizi nawashangaa sana. Yaani muda wote mapenzi unajionyesha kwa wewe bwana kama nini? Hivi wewe unawajua wanaume wewe? Hey, dada utakuja kufanyiwa kitu kibaya wewe au utakuja kusahau kwenye maisha yako. Tafuta kazi, tafuta biashara, uwe bize. Yaani mwanaume akitoka na wewe unatoka, akirudi na wewe unarudi. Yaani umejiendekeza kama nini? Yaani usinione mimi hapa Jumapili nimepumzika tu. Mimi ni mtu ambaye napambania maisha yangu mimi mwenyewe. Kazana hivyo hivyo utakuja kufanyiwa kitu wewe. Hey, shauri yako.
Basi usijali, njoo basi nikumalizie.
Uendelee, watakuja kufanyia hicho kitu wewe, utaamini maisha yako. Pambana, mwanamke ni kujishughulisha.
Nimekuelewa, njoo nikusuke. Njoo dadangu.
Haya, wewe njoo nisuke tu. Maana hapa nilikuwa najishaua kusuka hata sijui.
Njoo basi nikumalizie.
Sikia nikwambie wewe. Mimi hayo mapenzi yenu msiwe mnaonyesha kabisa hapa mbele yangu. Tena mkaonyeshane huko, mimi hata sitaki mwenzangu. Mnajitia mna mapenzi wakati hamna lolote.
Basi samahani kama tulikuwa tunakukera.
Samani kaombane na huyo bwana wako. Hem, nisuke mimi.
Sekela! Sekela! Sekela!
Be mume wangu.
Vipi mke wangu? Hayo maji uliyoandaa kwa
He? Maji nimetoa ndani nimeweka hapa. Yaani mume wangu yani hata sielewi. Maana mimi mwenyewe binafsi nimejiona kabisa nimechota maji nimeleta nimeweka hapa na nimeondoka na sio hata muda mrefu.
nisikize kwa makini, sawa? Haya matatizo ambayo utakuanzisha wewe, mimi sipendi. Hakikisha kabla hujaniita kufika huku, basi umeshaandaa, umejiridhisha katika kila jambo, alafu ndo nifuate uniite. Lakini habari ya kuja kuniongopea mimi sitaki.
Mume wangu, sijawahi kukuongopea hata siku moja. Na kila siku mimi ndo ninayekuandalia maji. Kila nikikwambia nenda kaoge maji unayakuta bafuni. Leo imetokea tu bahati mbaya, basi naomba samahani.
Nimekwambia mke wangu sitaki. Sawa?
Basi sawa mume wangu, ngoja nikakuletee maji mengine.
Sawa, hamna shida. Ah, mke wangu.
Be.
Endapo kama simu yangu utaita, utaipokea tu. Kwa maana kuna jamaa nimezungumza naye amesema atanipigia.
Sawa mume wangu, sijali.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Samani shoga yangu, samani.
Matilda, uliniweka kipolo, si ndio? Hivi dada ni chizi eh? Matilda unajifanya chizi eh? Wewe dada, hivi unashindwa kutambua kwamba hii ni barabara eh? Unashindwa kuangalia huku na huku, unajiamlia tu, unatoka na dola lako unamwaga maji, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu. Wewe ukijifanya chizi, mimi mwenda azimu nitakuonyesha Matilda.
Zai shoga yangu, mimi sikukuona, naomba unisamee.
Eti nisamee, nikusamee kitu gani? Kama unataka nikusamee, kalete ndoo ya maji na nikumwagie.
Sikiza nikwambie wewe, haunitishi wala nini, kama vipi amua lolote.
Wezai, vipi shoga yangu? Uko ulikotoka umenyeshewa na mvua?
Ngalula, bwana ningenyeshwa na mvua afadhali. Si ule msala wa mia juzi kati hapa mtaani, anajifanya anaongea sana, ana mdomo kila kitu anakijua yeye. Yule Matilda yule. Shoga yangu ndo kanifanya kazi hii. Na nilitamani nimfumue. Sema nikaona nitapata kesi.
Shoga yangu, kwani mna bifu?
Ni bora tungekuwa tunabifu shoga yangu. Ila yule nimeweka kipolo, hajanijua vizuri. Mimi naitwa Zai. Nilitamani niminye. Sema nikaona nitapata kesi.
Haya shoga yangu, haya ambie ulikuwa unaelekea wapi?
Shoga we, nilikuwa naenda kwa danga langu. Mwenyewe nimenipigia simu nikachukua hela. Leo hii kashaniharibia mudi kabisa. Anaendaje hivi na hali? Sasa subiri. Yule nimemweka kipolo. Ngoja.
Shoga yangu, kwa nini tusiende kumpiga?
Hilo swala la kumpiga tulipo nyingine shoga, kwanza niache nikabidili nguo, unaona hali yangu hii shoga yangu, ah?
Asa sikia. Mi Tom.
Ni Jeli.
Aya, twende tushindane.
Jeli kiboko.
Na kuweka chini sasa hivi.
Mke wangu Sekela. Sekela mke wangu.
Bei mume wangu.
Mimi nimechoka bwana. Hivyo naomba uamke ukanitandikie tu kitanda nipumzike.
Usijali mume wangu, nakuja.
Sasa uamke, mimi nimechoka.
Tangulia mume wangu, nakuja sasa hivi.
Leo usichelewe.
Aya, usijali. Naomba simu kamtandikie mume wangu alale.
We nawe, kwani hana mikono? Mwache kama hataki kulala kitandani, si alale chini.
Matilda. Raha ya mume kulalia kitanda kilichotandikwa ni mke kukitandika.
Sawa, katandike.
Basi naomba simu.
We nawe, si niachie nimalizie basi Tom na Jeli hapa.
Utaangalia kesho, maana naenda kulala afu sirudi tena.
Chukua simu yako. Watu mnajishaua na ume zenu.
Usiku mwema.
Na wewe. Yaani usipolewa umekuwa kama mchawi kalaba.
Mama, nashukuru kuja kututembelea.
Yaani mi nashukuru sana, nimefurahi kwa kuta. Asante kwa mapokezi yenu, maana sijategemea kabisa yani.
Usijali. Ndio hivyo.
Lakini sasa mbona bili imepanda hivi?
Mama.
Yaani bili ya maji
Mama, shikamoo.
maraba, afadhali na umefika.